Speaking of registration for the polls, we would now like to cross over for a Wiper Party press conference that is ongoing at the moment. And currently speaking is the senator for Mombasa, that is Hassan Omar Hassan. Let's cross over and see what exactly they're talking about.
Ya kiserikali yanauguza wananchi ambao ni wamaskini zaidi. Kwa hivyo tunaomba kwamba huu mgomo usite na kwamba kuwe na majadiliano kupitiana ule mkataba ambao ulitiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa waziri wa masuala ya fedha na makamu naibu wa waziri mkuu. Kwa hivyo haya ndio yale mambo ambayo tumeyajumlisha. Na pia tunawahimiza wafuasi wetu, hii ndio fursa yako. Vuguvugu la Wiper linakukaribisha uje ujiandikishe kama mwanachama, uje ujiandikishe uchukue kibali cha chama ili uende ukawe governor, uwe rais, uwe senator, uwe kila kitu ambayo katika orodha yote ya zile ambazo watu wanaweza kuwania. Na tunawaahidi wafuasi wetu wote kwamba tumeweka tume ya uchaguzi ya kitaifa ambayo itakuwa na uhuru na itahakikishia kila Mkenya kwamba kutakuwa na ule uchaguzi ama mchaguzi mdogo wa kichama ambao ni wa uhuru na sawa, ili yule ambaye ndio maarufu kabisa ndio atawakilisha chama katika mchuano unaokuja. Pardon? Si nimekwambia, nimesema that the reason Jubilee administration is trying to adopt a complementary system that is fully manual is, I can bet you, if there's no BVI, the young lady Salome Wanjiru Njoroge will have voted under the name of Kalonzo Musyoka or under the ID number of Kalonzo Musyoka. Because how else? She's on the voter register. How else will you be able to track and identify that fraud? Because she will go there and her name, but the ID appears and she will vote. She will say probably there's some fault with the BVI. In fact, if you realize very well, they are doing it in areas where they perceive that BVI can likely fail, like Northern Kenya or electronic voter transmission. So these things are correlated. It is not a coincidence. It is not an honest mistake. It is a deliberate mistake. Na hilo litakuwa la mwisho, Rawlings Otieno. Kwa nini kujiita Jerry Rawlings Otieno ama ndio hivyo? Okay. Rambo Odhiambo, vitu kama hizo. Umesikia hizo majina huwa ni ngumu. Eh? Kila wanalosema CORD, we share in it. How can Wiper contradict CORD? Wiper is CORD and CORD is Wiper. So what Orengo, until that time when our lawyers advise us to the contrary, until that time when a decision is to the contrary, the every matter, be it a court case, be it anything else, stands as it is. Nothing, the status quo remains. Under what merit?
Set out of court.
For what merit? I mean, the IEBC might have seven new individuals, but the superstructure is still the same. So the superstructure acted almost independent of these seven members. So we will see at that point that, to ensure that there is an audit that is acceptable. And even if it means that they need to redo the process once again.
Okay.
Okay, asanteni sana. Mungu awabariki. Mkae salama.
And that right there is the Wiper Party NEC meeting where they are actually calling on the Jubilee administration to make sure that everything goes on course as regards the voter registration process. And they're actually alleging that Jubilee is out to rig the poll. And that is according to the Wiper Party. And we did listen in from the senator for Mombasa, that is Hassan Omar Hassan, making those remarks right there. But of course, the political temperatures in the country.